Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliokuwa au waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliokuwa wamemsikia Yohana na kumfuata Yesu. 41. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Hebu sema, akampeleka kwa Yesu. Akampeleka kwa Yesu. Sema tena. Bado sijaridhika. Kuzimu itikisike. Asante. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Imeisha hiyo. 43. Naomba hiyo uidake. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Hebu sema, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Sema tena, rudia tena. Naomba daka hiyo mstari 47, alafu usisahau mstari wa 42. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Daka hizo mbili. 48. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Sijakwambia habari zangu, hunijui. Umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita. Come on. Sema tabiri Prophet Suguye. Nataka niingie kazini kwa ajili yako leo. Nataka niingie kazini kwa ajili yako leo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako leo itakuwa tamu hiyo. Mwambie tena, mwambie tena. Mwambie kwa sauti. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nalikuona. Ulipokuwapo chini ya mtini nalikuona. Sema, ulipokuwapo chini ya mtini nalikuona. Rudia tena kwa sauti yako. Rudia tena. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini? Waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nakwambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya Suguye. Juu ya mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nani? Uwe hai. Mimi ni mwana wa Adamu. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Ni siku yako leo inakuja. Ni siku yako leo inakuja. Ninakujua sikujui, niache niseme na maisha yako. Umekaa muda mrefu au muda mfupi, niache niseme na maisha yako. Sema amen. Sitaki mtu anichanganye, wala sitaki mtu anitoe kwenye leri ya huduma yangu. Labda amesema kwa sababu watendakazi walinikaribisha au walimkaribisha wakamtia kwenye kiti. I don't care. Nitasema anachonionyesha Mungu juu ya maisha yako. Kuna sehemu mbili hapa zinatajwa. Sehemu ya kwanza, Andrea wanatoka na Petro wanakwenda kwa Yesu. Sema amena. Wanafika kwa Yesu. Yesu anamuona Petro anakuja, akamtazama sana. Alipomtazama akamwambia, wewe ni Simoni Petro. Anaingia kwenye ofisi ya kinabii. Sema amen. Anamwambia, wewe ni Simoni Petro, hautaitwa tena Petro, bali utaitwa Kefa, maana yake jiwe. Mungu anapotaka kumfinyanga mtu amfanye kuwa chombo cha kufaa wengi, lazima jina lake likarabatiwe kwanza. Yale majina ambayo ulipewa na wazazi, yale majina ambayo ulipewa na walezi huwa yanaondolewa, alafu Mungu anaweka jina jingine jipya. Hilo jina jipya sio lazima libadilishwe katika vyeti vyako vya kuzaliwa. Sio lazima vibadilishwe katika vyeti vyako ulivyosomea kuanzia primary, secondary na university. Sio lazima. Lakini katika ulimwengu wa roho linajulikana kwamba wewe ni nani. Sema amina. Sema amina. Yesu anamwambia hutaitwa tena Petro, bali Kefa, bali jiwe, bali mwamba. Kuna mwamba unakwenda kuinuliwa leo mahali hapa. Kuna mwamba unakwenda kuchongwa leo mahali hapa. Kuna mwamba unaenda kusawazishwa leo mahali hapa. Na unajua kuna prophecy zingine zinapokuja, hata anayeambiwa anakuwa astonished, anakuwa ameduaa, amepigwa na bumbuazi, hajielewi kabisa. Anasema, yani hata wanaotazama wanasema vipi, kakosea? Mbona jamaa hajibu kitu? Yani amepigwa na bumbuazi, haelewi ajibu nini. Hapa maandiko anasema Yesu akamwona Petro akamwambia, wewe sio tu Petro, wewe ni Simoni Petro. Maana yake najua mpaka jina la baba yako, najua mpaka aliyekuzaa, namfahamu. Lakini kuanzia leo hautaitwa tena Petro, bali utaitwa jiwe, utaitwa Kefa, mwamba. Afu Simoni akabaki ameduaa, hajajibu kitu hapo. Kuna jibu hapo? Ndio maana nikakwambia imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo. Wakati mwingine kuna nabii inakuja, naona. Alafu baadaye wanasema hivi alisemaje? Hey, Mungu wangu asante. Ndio imeisha hiyo. Sema amina. Sema amina. Nitasema na maisha yako siku ya leo, na kuna bumbuazi itakushika, lakini maisha yako ndio yameshanyooka.
Kama kuna watu walikufikiria vibaya, wamenoa. Leo Bwana ana jambo na wewe. Leo Bwana anakubadilisha. Leo Bwana anakugeuza. Unajua, baada ya pale Petro mbele ya safari, Yesu alipata nguvu ya kumtengeneza kama jiwe, kama mwamba kweli kweli. Katika miongoni mwa wanafunzi wake ambao alikuwa amewachagua wale 12, Petro alikuwa mmoja wapo. Na katika protocol ya watu watatu kulikuwa na Petro, Yohana na Yakobo. Lakini Petro alipewa kimbelembele cha hali ya juu mbele ya Yesu. Lakini kumbuka, ndio Petro huyo huyo ambaye amepewa jina la kuwa jiwe, lakini Yesu mahali fulani alimwambia Petro, nimekuombea ili imani yako isitindike, na utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Waimarishe ndugu zako. Tayari ile roho ya jiwe ilikuwa inaendelea kuchongwa na Bwana. Lakini elewa, ndio Petro siku kama ya jana Yesu anakamatwa, ndio yeye aliyepewa unabii kabla ya kukamatwa. Petro, unaapa kwamba utakuwa na mimi mpaka gerezani, utakuwa nami hata kifoni, lakini leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Ndio Petro aliyekuja kumkana Bwana. Ndio Petro aliyesema simjui mtu huyu, sijui usemalo, simtambui kabisa. Uwe hai. Siku zote Bwana huchagua wanaoonekana dhaifu machoni pa watu ili awadhoofishe wenye nguvu. Narudia tena, siku zote Bwana huwachagua au humchagua anayeonekana hafai, anayeonekana dhaifu mbele za watu ili awadhoofishe wanaojiona wana nguvu. Kuna watu wamekuona hauwezi, kuna watu wamekuona haufai, kuna watu wamekutenga na jamii yao, kuna watu wamekuona umechanganyikiwa, kuna watu wamekuona wewe hautaishi, utakufa. Kuna wengine wamejiona wao wana nguvu na hivyo wamekumaliza, wamekuweka chini ya miguu yao. Leo watakupigia saluti. Leo watakupigia saluti. Yaani leo watakusalimia kwa heshima tena. Watakapokuona unatembea namna hii kama jiwe, watasema tunayemuona sasa sio yule tuliomuona jana, sio tuliomuona juzi, sio tuliomuona mwaka jana. Na unajua mwisho wa Petro ulikuwa ni mzuri kwa sababu alisimama na Mungu sawa sawa. Hata baada ya kugundua amemkana Bwana alitubu, alilia kwa machozi kuomba rehema kwa Bwana. Na Petro ndiye aliyesimamia kanisa la kwanza, na Petro ndiye kipindi cha msukosuko wa kanisa, wanafunzi wanatawanyika, wanaogopa, wanakamatwa, wanachinjwa, wengine wanasulubiwa. Yeye alipokamatwa Petro akasema, mimi msinisulubishe kama mlivyomsulubisha Bwana wangu. Bwana wangu mmemsulubisha kichwa juu, miguu chini, lakini mimi nataka niwe vice versa. Mimi nisulubisheni kichwa kiko chini, miguu yangu iwe juu. Huyo ndio jiwe aliyekuwa anamtafuta Yesu. Huyo ndio jiwe ambaye alikuwa alifika mahali Yesu hayupo, yuko mwenyewe sasa anapita namna hii, kivuli chake kinaponya wagonjwa, kivuli chake kinafufua, kivuli chake kinatakasa wakoma, kivuli chake kinatoa pepo, kivuli chake. Huyo ndio jiwe ninayemzungumzia. Sema amen. Nataka leo ukibadilishwa, ukitoka hapa, ukitokea mbele ya adui zako, waseme hapana, huyu ni mtu mwingine, hapana, sio yule tunayemjua, hapana. Nisikilize. Ili Ibrahim kumpata Isaka, ili Ibrahim kumpata Isaka mtoto wa ahadi aliyetabiriwa kwa miaka mingi, ambaye alikuja kumpata akiwa na miaka 100, Ilimlazimu abadilishwe jina kutoka Abrahamu kuja Ibrahim. Mungu akamwambia sasa utaitwa Ibrahim, si Abraham. Na ili mke wake Sarai apate mimba ya kumzaa Isaka mwana wa ahadi, ilimlazimu abadilishwe jina kutoka Sarai kuja kuitwa Sara. Yako majina ya udhaifu kinabii yanapoondolewa ukapata jina jingine la kiungu, lazima viwango vyako vya baraka viongezeke, lazima viwango vyako vya imani viongezeke, lazima viwango vyako vya ushindi viongezeke. Ninakutabiria siku ya leo, viwango vyako vya baraka vikaongezeke, viwango vyako vya afya vikaongezeke. Imeisha hiyo, anaachana na Petro, amebaki na bumbuazi. Hautakuwa tena Petro, utaitwa Kefa, jiwe, mwamba. Yesu akaondoka. Maandiko yanasema siku ya pili yake, siku ya pili yake, siku ya pili yake, sema siku ya pili yake, sio ile ya kwanza. Ile ishu ya Andrea na Simoni Petro imeshaisha, na Andrea ameona Simoni Petro anabadilishwa jina kutoka Simoni Petro anaitwa Kefa au jiwe au mwamba. Siku ya pili yake Yesu anakutana na watu wawili wengine. Anakutana na Filipo na Nathanaeli. Uwe hai. Anamwambia Filipo, nifuate, nifuate. Naitwa Prophet Yesu. Kuna wakati lazima ujue ukitembea katika ofisi fulani, Yesu prophet, Yesu ni mtume, Yesu ni rabi, mwalimu. Sema amen. Yesu ni mchungaji mwema, ya kwake yote hayo. Nifuate. Nathanaeli akasema sawa, nakuja. Alafu baadaye akaenda, wakati anamfuata akaenda akampitia, Filipo akampitia Nathanieli. Akamwambia Nathanieli, mimi naitwa Filipo, nimekutana na Masihi wa Bwana Kristo. Wapi? Nazareti. Twende ukamuone. Jamaa hatari, anamwaga dabii balaa, anaona mpaka kwenye utumbo. Uwe hai. Nathanaeli akamwambia, acha kunipiga changa la macho bwana. Yawezekanaje neno jema kutokea kivule matembele ya pili? Mimi nifikiri posta wapi? Kivule. Akamwambia, yawezekanaje neno jema kutokea Nazareti? Kamji kadogo ambao kamezalaulika, yawezekanaje neno jema kutokea Nazareti? Akamwambia, twende ukaone, nifuate. Alafu wakatoka. Maandiko yanasema Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwa mbali, akapiga mluzi. Alafu akasema, wa Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Ndani yake hamna nini? Ameona ndani ya moyo wa Nathanieli. Nathanieli akasema, vipi huyu? Akamwambia, Bwana, umepataje kunijua? Sasa hapa Nathanieli anaoji. Petro alipigwa bumbuazi. Nathanaeli anasema, Bwana, umepataje kunijua? Anasema, sikiliza we dogo, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini mimi nilikuona. Swali, ala, kumbe hata nilipokuwa chini ya mkorosho uliniona. Hata nilipokuwa nimekaa chini ya mwembe uliniona. Yes, kabla Filipo hajakuita, usije ukasema kwamba nilimtuma. Ulipokuwa chini ya